Mbali.
Bana, hii ni moja kati ya ngoma ya kwake IBRAAH ambayo kwa hivi sasa basi anazidi kuipromote na hapa anaifanyia advertisement katika gari yake ambayo ni BMW. Basi IBRAAH ni moja kati ya star ambaye kwa hivi sasa ameachia EP yake na EP hiyo basi inazidi kufanya mizuri katika platform mbalimbali. Basi itambulike kwamba IBRAAH tangu aachie EP hiyo ni masaa machache tu tangu EP hiyo iweze kutoka, lakini pia kuna wasanii wengine wengi ambao wamebatiza ngoma kali katika siku hiyo ya jana, akiwepo Rayvanny, Vanny Boy akiwa ameshirikisha Diamond Platnumz, lakini pia na Harrison ndani yake. Lakini pia kuna msanii anaitwa Zekute amegonga pia ngoma na Vanilla humo ndani. Lakini pia itambulike kwamba IBRAAH tangu aachie ngoma hiyo basi pia Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameonekana kwamba kufurahishwa na kitendo ambacho IBRAAH amekifanya kupitia siku yake ya jana, lakini mpaka kwa hivi sasa anazidi pia kuonyesha kwamba umma kwamba kile ambacho ninacho ni kikubwa na naweza pia nikafanya makubwa zaidi ya haya. Hii ni moja kati ya challenge ambayo anazidi kuitengeneza IBRAAH katika mziki huu hapa wa Bongo Flava. Ama hizi piano zake ambazo basi IBRAAH amezitengeneza inaonekana kabisa kwamba ni moja kati ya star ambaye ukimpa muda basi katika siku za usoni atafanya poa siku hadi siku. Itamulikane kwamba mpaka kwa hivi sasa Konde Gang wana wasanii wawili ambao wanafanya vizuri katika game hii ya Bongo Flava, IBRAAH akiwa ni mmoja wapo na anazidi kufanya vizuri kupitia EP hiyo ya Air Piano. Itamulikane kwamba IBRAAH kuachana na EP ambazo kwa hivi sasa hii hapa ni EP ya pili, ana album ambayo alishawahi kurelease, ila albamu hiyo haikufanya poa kulingana na kwamba muda haikupewa attention kubwa kulingana na nyakati zile ambazo basi aliweza kuachia albamu hiyo. Basi anakuwa pia ni mmoja kati ya star ambaye ameweza basi kuitambulisha East Africa kiujumla kupitia mziki wake, lakini pia akiwa ni mmoja kati ya star ambaye anakuja kwa kasi sana katika soko zima la mziki wa Tanzania. Basi bana, Mr. kuna la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News, bye bye for now.